Tunaona juhudi zinafanyika, waliodhulumiwa haki zao zitarudi. Kwa zoezi la ardhi litaenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, mpaka wote wa Tanzania waliodhulumiwa haki yao itapatikana. Mheshimiwa Rais, kupitia tarakimu au herufi hizi watu wana maana zao. Kuna R44. Kwa kweli R44 ni somo kubwa kwa Watanzania wote bila kujali kabila, dini na siasa. R44 ni hisia nzuri kutoka uhuru mpaka leo, zinatoa ishara zifuatazo. Neno rebuild ni ujenzi wa kidemokrasia, ujenzi wa kisiasa, ujenzi wa haki, ujenzi wa kujieleza, ujenzi wa pale tunapokosea, tunapoelekea, tunafanyaje. Rebuild, reconstruction, reform, resilience. Resilience, uvumilivu. Watanzania ni wavumilivu, Mheshimiwa Rais. Wameweza hii resilience ina maana kubwa Tanzania. Uvumilivu kwenye kufuata haki. Waziri anakaa na Watanzania wakiwa na huzuni wa kudhulumiwa mali zao kwa adabu na heshima, wamekaa Nyamagana. Kwanza na Pinda wamewasikiliza kero zao, na Pinda amechukua hatua, baadhi ya kesi zinafuatiliwa na kazi zinaonekana. Amekuja Silaa siku ya Jumatano, ameweza kukaa na wananchi mpaka saa 4 usiku. Na siku ya pili saa 8 usiku, siku ya tatu saa 8 usiku. Na mimi tuko naye, nimemfuatilia Silaa na mimi nione, je, huyu waziri mama kaleta sahihi au ni mtu na kiburi na jeuri? Naomba niseme Mheshimiwa Rais, umepata dume, umepata jembe la ardhi, umepata majembe ya ardhi. Silaa na Pinda, hongereni sana. Silaa ni kiongozi mwaminifu, mwadilifu, anajua sheria, anajua kuongea na umma, mvumilivu, anaelekeza, anasoma sheria. Waziri ana mambo mengi kichwani, mpole, ni mtu wa kuelekeza. Anajaribu kumpa mtu nafasi, wapi amekerwa, lakini naomba nipongeze. Mimi nasema kwa umri wangu haijawahi kutokea kuongea waziri kufanya kazi mpaka saa 7 usiku, saa 8 usiku. Hongera Mheshimiwa Waziri. Hongera Pinda kwa heshima za Mama Samia zilizokupa, umemtii na umefanya kazi mpaka saa 7 usiku. Hii inaenda sambamba na Paul Makonda. Hongera mnampa Mama Makonda. Mikutano mpaka usiku. Watu zaidi ya 1200, 3000 namsikiliza na kero zao za wananchi. Anaonyesha njia, japo si wote watakaomalizwa, lakini hatua nzuri zitaonekana. Mheshimiwa Waziri, pamoja na tension zote hizi, amesoma na ameona. Na mimi huko nyuma mbele ya Paul Makonda, mtanisamea wa Tanzania, labda niongea lugha ya kidogo kali, nilisema Wizara ya Ardhi imejaa majizi. Nikisema hivi ni lugha ambayo inatakiwa usome. Nikisema sio majizi wote. Kuna watu wanaenda kinyume na sheria za ardhi. Hawako pale kutetea kazi zao, hawatetei viapo vyao. Kwa dhuluma zimewajaa. Dhuluma. Wananchi wanateseka. Sheria za ardhi ziko wazi. Mpaka leo watu, nchi imetikisika, wanawaza kutunga sera, sheria za ardhi. Lakini ukirudi ukasoma sheria za ardhi, mbona zipo zinaelekeza vizuri tu. Sheria 300 ya upimaji ardhi kwa mfano, naomba ninukuu. Plani ya upimaji inavyoidhinishwa, uthibitisho rasmi kwa mipaka ya ardhi iliyopimwa chini ya kifungu cha 324 ya ardhi. Hatua ya kuomba upimaji, utekelezaji wake, ukaguzi, uthibitishaji na usajili wa plani lazima viwe makini kuepusha matatizo kama vile miliki kutolewa juu ya nyingine. Sheria ziko wazi, vitu viko wazi. Ardhi iliyoombewa upimaji ni ya mhusika, ni huru na haina mgogoro wa umiliki au mipaka. Iwapo mhusika ni mwekezaji, ardhi imejitenga, iwasilishwe kuwezesha mwikilishaji wa kamishna wa ardhi. Muktasari wa vikao vya halmashauri vilivyopitisha maombi ya ardhi, kuna vibali. Kwa hiyo mheshimiwa, kwa kifupi, sheria zinawekwa kando. Tutatunga sera ngapi? Sheria ngapi? Je, hawa maafisa ardhi, ili somo la uadilifu linatakiwa kwenye somo lao liingizwe tena upya. Uadilifu na uaminifu ndio linakosekana, lakini sheria ziko nyingi, zipo wazi, hazitekelezwi. Kwa hiyo ni mapungufu mengi waziri ameyakuta. Sasa waziri kwa kuwa ameyakuta, ameona haya, sisemi kwa uzuri, nasema kwa huzunika. Maadili ya utumishi Mheshimiwa Rais ameshasema sana. Sasa mama tenda kazi. Una vijana wengi wamesoma, ofisi za ardhi hizi sasa. Anza kupurura. Anza kupurura wale wote waliohujumu wananchi wamepata na kuaibisha nchi. Waziri amezunguka na watu 1000, 2000, 3000 mpaka saa 4 usiku. Nchi itakuwa sio salama, kwamba sio haina amani. Kwenye upande wa mali za watu haiko salama, tunadhulumiwa. Wananchi wanadhulumiwa. Mkurugenzi anatetea maslahi ya kwake, maslahi ya wananchi, anatetea maslahi ya watu wadhulumiwe, which is not fair.
Mkurugenzi kuzungumza bila rekodi ni makosa. Kutoa hoja kama unakariri Biblia kwenye mali ya mtu ni makosa. Tumetembea na waziri maeneo yote, ni dhulma, double location, kiwanja kimepimwaje, maramani imepimwaje. Ina maana kwamba watu si waaminifu, si waadilifu. Rekodi hizi hazina uchungwaji. Masjala, barua inaweza kuandikwa ikaja geuzwa njiani, hatujui ni masjala au mtendaji mhusika. Maeneo ya watendaji kwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, hatujui barua zinafika au hazifiki. Wananchi watapata shida sana. Ndio wakati Mheshimiwa Rais, naomba niseme na kuomba pale ulipo Mheshimiwa Rais, tutunge basi wewe unapata ripoti ya maeneo yako masaa 24 kwa kila mtu nchi nzima. Najua itakuwa ni kazi kubwa. Basi ofisi ya katibu mkuu, ofisi ya rais ifanye kazi hiyo. Mkuu wa mkoa amefanya kazi gani Mwanza? Kero zimeendaje? Naomba ni taarifa. Kama unafanya jeshi la polisi, upokee taarifa kwa siku. Nani amekufa Shinyanga, kafa Tabora wapi, mauaji yamekwendaje, imekuwaje, taarifa za ulinzi. Na sasa Mheshimiwa Rais, attention lazima iwepo. Ni aibu. Laiti rais ungeshuhudia usiku saa 7 usiku watu wamekaa, mama miaka 70 90 wanamsikiza waziri. Kero za ardhi. Imesikitisha sana waandishi wa habari. Imesikitisha, utalia machozi. Mama ajala hajafunga. Waziri akatoa 10,000 yake na nauli anaenda mpaka saa 7 usiku. Nitafikaje Igombe? Kwa masuala ya ardhi. Wa jamaa zangu maafisa ardhi watanisamehe. Najua watanipenda, lakini lazima nisaidie umma. Mimi ni mwenyekiti wa mtaa, lazima nisaidie umma. Niliomba kura nisaidie umma. Badilikeni, watumishi wa umma si wa kweli, si waaminifu. Naomba neno lingine upande wa pili. TAKUKURU, Mheshimiwa afanyie tathmini. Wanafanya kazi gani? Madhambi yanavyokuwa makubwa, maofisa wanashindana kununua magari na kununua manyumba, kujenga, wanapata hela wapi? Na ukifanya tafiti, ukienda baraza la ardhi, unakuta kero za wananchi zaidi ya watu 300. Je, ndio waliodhulumiwa? Ndio maana nasema hivi, utendaji wa TAKUKURU, sheria ziko kali na ni nzuri. Haya mafaili yanayokaa kwenye kabati na uchunguzi wa miaka 5 10, hebu tubadilike. Ndio maana utakuta kuko kuna ligi pale kati ya Makonda na mwanasheria mkuu. Mwanasheria mkuu ni mlinzi wa sheria, ni mtafiti na mtafsiri wa sheria. Basi afikishe kule sheria zinakotoka. Mtu anafika ambiwaje, umechelewa kesi. Na ana ukweli, ambiwa kesi imeshindwa. Amekata rufaa, umechelewa, hukumu yako imechelewa. Haya masuala pia jaji mkuu yatizame, yachunge sana. Why? Delayment should not be the cause. Yaani kuchelewesha si sababu basi. Tuwasikilize, labda huyu jamaa alichelewa, alikuwa anaumwa, ana mgonjwa, alifiwa. Sikiliza mada kakoma wapi ili apate huduma yake. Watu wengi wamedhulumiwa kwa mfumo huo. Na transfer za hati. Msajili wa hati anaungana na transfer hewa. Hajui kesi na mirathi imetokea mahakamani wapi, anabadili tu hati. Mwenyekiti wa mtaa anatakiwa ashiriki huku chini. Nyumba imeuzwaje? Je, imeuzwa na raia wa Tanzania? Sio raia wa Tanzania? Rekodi zimekaaje? Hawatafuti, twende kazini. Open space za serikali zinajengwa. Watu wanalalamika, mipango miji anaambiwa, kamishna anaambiwa, umekaa kimya. Kiwanja kimeibuka Nyerere, nafikiri Nyerere ameona hiyo. Kiwanja cha miaka 60 kimetokea Nyerere, anambia nyuki ilikuwa kiwanja cha mtu, lakini barabara ya serikali ya Dr. Samia imepita pale. Leo barabara imependeza, unaambia ni kiwanja cha mtu. Sasa naomba nitoe tafsiri na Mheshimiwa Rais na waziri anisikie. Wizara ya Ardhi ilikuwa ina waraka 4 kutoka kwa katibu mkuu. 2006 kulikuwa kuna waraka unaelezea jinsi na mifumo ya ardhi itavyokwenda. 2006. Ikaja waraka 2016 ina waraka wake wa ardhi, namna ya kukagua, kumiliki, kukagua hati, ujenzi unakwendaje, mifumo ya ardhi. 2018 waraka wa ardhi ukaja. 2016 waraka wa ardhi, kisomeni wataalamu, mtaona humo kuna material mengi yameandikwa na wataalamu wa ardhi, hayafanyiwi kazi. Uhakiki wa hati hizi, hati safi, hati feki. Hati feki inaweza kuwa hivi. Hukumu imetoka kwa mfano 2008. Sawa? Sasa huyu anakuja kupimiwa 2020 mtu mwingine, alafu anatengeneza hati. Ndio maana hati feki inasema hiyo. Hii moja, hukumu kisha toka na hujakata rufaa wewe mhusika. Huyo inatakiwa heshimu hukumu ya mahakama. Na ndio wanasheria wa jiji pale, hukumu zimeshatoka. Mnafanya kazi gani? Mbona mkagui mafaili mangapi na hukumu? Mchukue hatua mpaka mtu analalamika mpaka kwa mheshimiwa ardhi. Ni aibu. Ukienda jiji kuna wanasheria. Sasa wanasheria wako pale pale mlangoni. Maafisa wako pale pale. Kuna kamishna amesoma sheria. Eti hawana habari na ardhi. Kwa nini wasifanye survey? Hebu tupende orodha za walioshinda kesi za ardhi ni ngapi? Au ni kudanganya wa Tanzania? Tuwadanganya Tanzania mara ngapi? Ni kitu kiko straightforward. Waandishi wa habari, hivi vitu naomba niwashukuru. Tufikishe hizi habari watu waone. Mheshimiwa sikia, tusikie. Kuna wanasheria ofisi ya halmashauri hizi. Wanafanya kazi gani? Anakuja mtu na hukumu yake. Mimi na hukumu ya mahakama. Mwanasheria unafanya kazi gani? Kwa nini usiende ukachunguza mahakamani? Kwamba jamani, mtaa wa Lumumba kuna mahakama ziko 6.
Kwa nini nyumba haijapitishwa? Mtaani ilikuwa nyumba ngapi? Kwa nini hazijapitishwa? Kwa hiyo inakuwa ni dhuluma, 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 dhuluma. Kwa hiyo ni hati, msajili wa hati. Lini unafanya ukaguzi? Kwa hiyo kuna mahati mazima na hati mabovu. Ni lini mmefanya ukaguzi hati feki? Na hayo makabati ya mahati yamekaa mahati, yatatumwa lini kwa wananchi? Yanakaa nini? Ukikagua kwenye maofisi ya ardhi kuna mahati yamekaa mle ndani, yana miaka na miaka, yanafanya nini? Kwa hiyo akija waziri mzuri, akija waziri mwingine na mambo yake, hao wenye madhambi yote huwa wanahamishwa, wanaenda Tabora, Kigoma, Shinyanga. Sasa inakuwa ni utani, umefanya madhambi hapo unahamishiwa huko. Yale yale. Ndio maana mrundikano wa makesi. Mama, we have to be serious to take action. Hao watu ambao wamechoka nani, wapishe, waje vijana wazuri, waaminifu, waadilifu. Tusiwape watu wanaapa Biblia huku jioni tutakuwa mashetani. Wazi na ukweli umau. Ni aibu kwa nchi kuwa peke yake waziri jana ana watu 3000 4000 mpaka usiku. Baba waziri usiondoke, kuondoka taumia. Ni aibu gani? Ni picha gani kwa waziri? Baba usiondoke. Ina maana tunaobakia ni watu gani? Kuna wababe hapa. Mheshimiwa Rais alione hilo. Watu wanalia Mheshimiwa Waziri unaondoka. Kwa lugha nyingine ni aibu kwa nchi. Watumishi wa umma. Mheshimiwa Rais hotuba zake kila siku rudia maadili ya utumishi wa umma, utunzaji wa nyaraka. Katika ziara ya waziri nyaraka zimekaa ovyo. Ofisi ya mkurugenzi barua zinachezewa. Mtu wa idara andika barua anamwandikia mteja, mkurugenzi anasema hivi, mtu anabidi aogope. Mkurugenzi naye kutetea watu kwenye maovu. Na ile lingine limekaa nazunguka mtaani anasema naomba niseme jambo linauma. Wanamshangaa Mheshimiwa Rais kwa nini kamleta Kibamba Mwanza? Alitolewa Mwanza tujui kwa makosa au sio makosa, wamehamishwa. Kwa nini ahamishwe Mwanza? Aende Ilemela tena arudi tena Mwanza hapa kuna nini? Japo mwingine mambo ya kiserikali, lakini watu wanashangaa Mheshimiwa Rais, ni jimbo la uchaguzi, tunaingia kwenye uchaguzi. Kwa nini Kibamba amekuja Mwanza na Mwanza hapa kuna madhambi mengi? Na tuingize yeye, lakini watu wanauliza kwa nini mkurugenzi wa jiji karudishwa Mwanza? Hatuingili utawala wa serikali, lakini wanauliza amekujaje tena Mwanza? Au ni mtu special kwa ajili ya nini? Na kwenye kesi za ardhi naye yuko na wale watendaji. Ndio watu wakashangaa. Sasa mkurugenzi tunakutegemea uje upya usikize wananchi. Nusu anatetea, nusu zingine anakaa kimya. Ina maana kuna kesi zingine anazijua mkurugenzi. Ndio maana waandishi wa habari mkanikwambia kuna kipindi maneno pale naongea mbele ya Pinda. Mkurugenzi, shika Biblia, shika msahafu kama Muislamu. Sio kwa maana mtukana. Haya madhambi yalikuwa wakati wake akiwepo. Hakuweza kuadhibu akiwa mkurugenzi. Sasa ameenda Ilemela, amerudi tena mkurugenzi. Ina maana kwamba itakuwa ni yale yale. Sasa mimi kama kada wa chama na hofu na wasiwasi, wasije kana wasiwasi na chama chetu. Mbona tuulisha wale wale kwenye eneo moja watu na mashida kero zile zile. Hii ni zama za wazi na ukweli. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Mojawapo ya kanuni, fitina kwangu mwiko, sema ukweli, nasema ukweli. Japo unaumiza. Tutafikia hatua za kuvizana, kuuana, kuchinjana, tumuue huyu msema ovyo. Sasa mtaingia hata mamlaka ya Mungu ambayo hameafikii, mtaumia. Tubadilike tabia, waandishi wa habari. Huku ardhi unapata shida. Ndugu waandishi wa habari, naomba niwapongezeni sana. Mmefanya jambo la msingi. Naomba nimpongeze sana Silaha kwa kazi kubwa, ni jasiri, shujaa. Naomba watu wa Mwanza wameondoka kwa furaha, lakini wanasema sababu ya muda na maelekezo mengine, lakini tume Mwanza zisibadilike, ila kwa sura zile zile ulizoziona Mheshimiwa Waziri. Ukichukua na mafaili ukamwambia bwana pumzika, au ukafanya idara nyingine, Wizara ya Ardhi imekushinda, utakuwa hujafanya vibaya. Maana watu wale wanakuonyesha kwamba hamna watendaji kazi upande wa Wizara ya Ardhi. Mipango miji mpaka kamishna mpaka kwa msajili, kote huko wamekaa pending, watu kulia. Ndio maana wanasema waziri unaondoka unatuacha, unalia waziri tutafanyaje? Hata umejitahidi unasema utatuma watu, hawana amini. Hawakumlilia mkurugenzi kwamba mkurugenzi atakusema hawana imani sababu ni wale the same figures. Sasa mimi ni kada Chama cha Mapinduzi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Ndugu waandishi wa habari, sizungumzi kwa chuki, nazungumza kama Mtanzania kwa mujibu wa sheria za nchi, ibara ya 12 mpaka 26. Ongea kama Mtanzania huru, useme uwazi ukweli, usitukane serikali, usitukane wananchi, usinyime mtu haki yake, usitukane vyombo vya dola, uheshimu nchi. Mheshimiwa Rais, tunakupa maua yako, tunakupongeza. Ara zako 4 Watanzania tunazitii, tunaziheshimu, tuzifanyie kazi. Nchi inanyooka. Nimekaa pale pale, tumesoma mitandaoni, Mheshimiwa Rais tukupe pongezi, wanasema daraja gari zinapita. Usia wa Magufuli umekamilika, Mheshimiwa Rais, uko uliko, gari zinaanza kupita kwenye majaribio. Daraja la Magufuli limekamilika, tunaona reli, tunaona mahospitali. Mama, Mungu akupe nini? Huwezi kusema na wote vizuri, lakini Watanzania wengi tuna imani na wewe Mheshimiwa Rais.
Kazi kubwa. Haya madogo makando kando mama, sasa ni take action. Hakuna kuweka akiba mfanyakazi mtumishi ambaye anaharibu ilani yako na harafu zako. Hapa mtumishi ambaye hatoshi, apishe njia. Kazi kubwa umefanya mama. Hongera sana. Mabarabara, miundombinu. Na sisi Mheshimiwa Rais, mimi kama mwananchi wa kawaida kwa jiji la Mwanza, Mheshimiwa Rais, nakuomba siku ukija Mwanza, tunakuomba ukisikia mvua zinakuja kwa nyingi na kuna mafuriko, njoo na helikopta. Tunakuomba watu wa Mwanza, madaraja. Madaraja Mheshimiwa Rais, Mwanza iko kwenye kisima. Mwanza iko kwenye kisima Mheshimiwa Rais. Tunaomba madaraja makubwa yatengenezwe. Pamoja na kupanua barabara mengine, lakini madaraja yaliyopo chini ya kiwango, mto Mirongo pia ujengwe kwenye standard. Leo mwaka wa 20 toka iseme Mirongo haijajengwa. Mheshimiwa Rais, watu wa Mwanza watakuwa wamekupongeza. Ilemela kuna mto kule pia wenyewe unasumbua, nyumba zinaingia kwenye maji yanaingia kwenye watu. Madaraja yajengwe kwenye standard kubwa kwa jiji la Mwanza. Tunaingia kwenye Afrika Mashariki, Mwanza na airport inasogea. Mheshimiwa Rais, nimekaa na watu kwenye ardhi pale Ukombozi, baadhi yao wanasema bilioni 19 wanaanza kulipwa fidia. Wamepongeza sana zoezi hilo. Mheshimiwa Rais, kumbe kuna watu wa Mwanza. Sasa kasi ya kuja hapa leo zoezi la kudumu na operation ili wakazi wa Mwanza ambao wengi masuala ya ardhi yaishi. Baada ya machache tunakuombea Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais, na baraza lako la mawaziri wakutii, waheshimu na Mungu awaongoze na Mwezi mtukufu awe baraka katika kazi zenu. Mungu mjalie nchi yetu, Mungu abariki viongozi wetu, Mungu abariki tumbo zetu. Asante sana waandishi wa habari.